Klabu ya Al Hilal kutoka Sudani imeomba kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara inayojulikana kama NBC Premier League na haitawekwa kwenye msimamo wa alama wala vilabu vinavyoongoza kwa alama nyingi na wala haiwezi kuwa bingwa. Klabu ya Al Ahly ya Sudani itashiriki ligi kuu ya NBC mwakani, lakini haitakuwepo kwenye msimamo kwa sababu pointi zake hazitahesabiwa. Taarifa za kweli zinadai kuwa klabu hiyo itashiriki kama kawaida na kuwekwa kwenye ratiba, lakini pointi zake hazitahesabiwa na hivyo kutopangiwa kwenye msimamo. Hivi ndivyo ambavyo yameweza kujulisha. Hayo maelezo yameweza kutolewa na Waziri Ndumbaro mwenye dhamana ya michezo na burudani, ambapo ameweza kueleza kwamba klabu hiyo iliomba kutokana na kwao kuwa ligi imesimamishwa, hivyo wameomba ili kujiweka fitness na kwenye masuala hayo ya michezo. Hivyo baada ya kutuma maombi hayo, wizara na baraza liliweza kuwakubalia kwamba atashiriki, lakini kitu ambacho walipewa masharti ni kwamba timu ambayo ya Tanzania ambayo itacheza nayo timu ya Al Hilal basi pointi zake hazitahesabika, lakini pia klabu yenyewe ya Al Hilal haitawekwa kwenye msimamo wa ligi kama ambavyo, ila ikicheza tu itacheza kama ni kuimarisha tu wachezaji wake na kuweka mechi fitness ili waweze kujiandaa kutokana na yale ambayo yanatokea kwenye nchi yao. Hivyo tutegemee kuwaona Al Hilal mwakani, yani mwaka 2024-2025 kwenye ligi ya NBC Premier League ya hapa Tanzania bara. Hivyo mheshimiwa msemaji wa serikali ambaye anajulikana kama Clifford Mario Ndimbo ameweza kuweka wazi kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa wanahesabia pembeni alama zao na kuonekana kwamba akipata alama nyingi hatakuwa bingwa kwa kuwa hatakuwa hayupo kwenye msimamo, na timu ambayo watacheza nayo haitaorodheshwa, yani haitachukua max yoyote, alama yoyote ambayo imetokana na timu hiyo kufunga. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kueleza na ushiriki wa klabu hiyo.